Bwana Yesu asifiwe. Karibu sana kwenye TV yako pendwa Eunice Ministry. Leo nimekuletea kipindi kingine kizuri kabisa kuhusu mawasiliano katika ndoa. Je, unajua unaweza ukampoteza mwanamke wa maisha yako usipokuwa na mawasiliano? Na je, unajua unaweza ukampoteza mwanaume wa maisha yako usipokuwa na mawasiliano? Naitwa EUNICE NJAU, karibu sana na Mungu akubariki. Kama nilivyowaambia kwamba tukirudi tutajifunza kuhusu mawasiliano katika ndoa. Je, mawasiliano ni nini? Mawasiliano ni mazungumzo kati ya watu wawili, kati ya mke na mme. Na mawasiliano hayawezi kuwepo kama watu hampo karibu. Mnatakiwa muwe na ukaribu fulani ili muweze kuwa na mawasiliano. Leo nitazungumza, kuna aina tatu za mawasiliano, lakini kwa leo nitazungumzia aina moja tu ya mawasiliano kati ya mke na mme. Aina ya kwanza ya mawasiliano ni pale ambapo mke au mme wanapowasiliana. Kwa mfano, mke ametoka kazini, labda baba wewe ulitangulia nyumbani, unamwambia karibu mke wangu, unamkaribisha, mnakaa pale, mnaendelea na mawasiliano na mazungumzo yale ambayo yanawahusu nyie. Labda mwanamke ndo alifika nyumbani mapema, naye anamkaribisha mume wake. Mawasiliano ya kwanza kabisa, mnakuwa na mazungumzo, ameshindaje kazini, siku yake ilikuwaje, tangia alivyotoka nyumbani ameshindaje, kazini kulikuwaje. Ni mawasiliano ya kawaida. Hayo ndo mawasiliano ya kwanza kabisa. Ni lazima kwanza umkaribishe, alafu umuulize ameshindaje kazini. Atakuelezea ameshindaje, amepitia nini siku hiyo. Na wewe utamwelezea kazini kwako umeshindaje na ulipitia nini siku hiyo. Mtapata muda wa kuomba. Alafu mkishamshukuru Mungu kwa ajili ya siku yenu mlioishinda siku hiyo, mnamshukuru Mungu na mnaomba Mungu awasaidie na awatie nguvu. Kwa hiyo mnaingia kwenye, unamkaribisha, ataingia kama ni mume wako ataingia, ataenda ataoga, atabadilisha nguo, alafu utampa chakula, alafu mtaendelea na mawasiliano yenu namba moja. Mtaendelea kuulizana, yaani labda mna miradi yenu, mnataka kuwa na ujenzi, mnataka kununua kiwanja, mnataka kupata watoto wangapi. Hapo ndo mnapanga mipango yenu kwenye mawasiliano hayo. Hatua ya kwanza. Acha niwape mfano ulio hai. Ni hatari sana mke na mme au wanandoa kutokuwa na mawasiliano, ni hatari kubwa, inapelekea ndoa kuvunjika. Nakupa mfano ulio hai. Kuna baba mmoja, siku moja huyo baba alipata kazi, lakini kwa sababu walikuwa hawaongei na mke wake, yule baba alivyopata kazi akaja hakumuongelesha mke wake kwa sababu hawaongei. Yeye alichokifanya aliandika kibarua, akamwandikia akamwambia, jamani, mimi nimepata kazi na nimeambiwa niripoti kesho, naomba kesho saa 11:30 uniamshe. Na kwa sababu mke naye haongei naye, naye akaandika kimemo chake akamwekea mezani, akamwambia saa 11:30 imefika, amka uende kazini. Sasa baba wa watu alilala mpaka saa 2. Alivyoamka akakuta ameshachelewa kwenda kazini, alipoteza kazi. Kwa hiyo usipokuwa na mawasiliano kwenye ndoa, kuna hatari ya kupoteza kazi, kuna hatari ya kupoteza baraka zenu, kuna hatari ya kupoteza hata huduma uliopewa na Mungu ukikosa mawasiliano. Mawasiliano katika ndoa au mazungumzo katika ndoa ni kitu cha muhimu sana na ni kitu cha msingi, kwa sababu wewe ukiwa kama mama utaongea, utasema kuna 1 2 3, ninahitaji ada ya watoto kunahitajika ada ya watoto, tunafanyaje? Mnaliweka mezani, mnajadili. Unasema labda mimi mshahara wangu ni 200,000 au kwenye biashara yangu nimepata 100,000. Mnaweka mezani, hii hela ndio nilionayo baba, naye baba anasema hii hela ndio nilionayo mama. Mnaipangia, mkishaipangilia ile hela yenu inafika kwenye lengo kwa ajili ya ada ya watoto wenu, au labda mnataka kununua kiwanja, mnafika kwenye lengo. Lakini pasipokuwa na mawasiliano inakuwa ni hatari, inaweza ikatokea hatari kubwa kama iliyotokea kwa huyu bwana. Amepata kazi, lakini adui ameshaingiza Kutokuwa na mawasiliano. Adui shetani ameshatengeneza uadui wa mawasiliano, na kukikosekana watu kuwa na mazungumzo ya dhati kwenye ndoa, inatokea hatari ya kwamba unaweza ukapoteza kazi, unaweza ukapoteza mtoto, unaweza ukapoteza hata kanisa la Mungu. Kwa hiyo ni vizuri ndugu zangu, mkiwa katika ndoa, mkiwa katika mahusiano ya ndoa, muwe na mawasiliano au muwe na mazungumzo katika kila jambo mnalolifanya. Kama familia, mnakaa chini, mnajadili. Na kwa upande mwingine, masuala ya kusema kwamba hii hela ni ya kwangu, hii hela ni ya huyu, hapana. Hela ni ya familia. Kama baba kapata ni cha familia, kama mama kapata ni cha familia, kinatumika kwa ajili ya familia. Kwa hiyo ni vizuri kuwa wazi, na uwazi unakuja wakati mna mawasiliano. Kama hamtawasiliana au hakutakuwa na communication, ina maana hiyo ndoa ina matatizo hata ya kwenye mishahara. Mtu anachukulia hii hela ni ya kwangu, hii hela sio ya familia. Kwa hiyo anaenda kufanya vitu ambavyo anavijua mwenyewe. Kwa mfano, ni vizuri kuwa na mawasiliano kwa sababu usipokuwa na mawasiliano kunakuwa na bajeti ambazo hazikuwepo. Kwa mfano, kuna bajeti zingine zinaingiliaga katikati. Mmeshapangilia mambo yenu. Ikiwa mimi ni mwanamke, nimeingia mjini. Nimefika mjini, hatukuwa na mawasiliano kabisa, tumepangilia hela yetu iende 1 2 3. Kwa hiyo nimefika mjini, mimi nitaona wigi nitaokota, nitaona kinguo cha mtumba nitaokota, nitaona hiki nitachukua. Lakini mkiwa mnapanga bajeti yenu kwa pamoja au mna mawasiliano ya pamoja, mtajua ya kwamba mwezi huu tunafanya kitu 1 2 3. Mwezi ujao tunafanya hiki na hiki na hiki, na mnaingia ndani ya bajeti. Hata kama kitu kitaingilia ndani ya bajeti, ile bajeti haiwezi kuvurugwa, kwa sababu mnajua kabisa tumetenga hela kwa ajili ya kufanya kitu fulani, tumetenga hela kwa ajili ya ada ya watoto, tumetenga hela kwa ajili ya kodi ya nyumba, tumetenga hela kwa ajili ya kununua kiwanja, tumetenga hela kwa ajili ya ujenzi, tumetenga hela kwa ajili ya kununua labda kuku, tuna mifugo, tumetenga hela kwa ajili ya kusaidia wazazi wetu, tumetenga hela kwa ajili ya kusaidia kazi ya Mungu iende mbele, kwa ajili ya watoto yatima tunatoa sadaka. Hakuna bajeti nyingine itakayoingilia katikati itasababisha utoe. Hakuna mama fulani atakuja akwambie naomba uniazime kiasi fulani, na hamjaweka kwenye bajeti vitu hivyo, au hamjaongelea kwamba inaweza ikatokea hivi, hamna labda hela zingine mmetenga kwa ajili ya mambo yanaweza kuja. Hiyo isiwepo kabisa. Mnatakiwa uende na bajeti ambayo mmekubaliana. Kwenye mawasiliano kuna faida sana, kwa sababu wewe utaenda ndani ya bajeti iliyopo. Naomba nitoe mfano mwingine kabisa wa hatari iliyopo kama hamna mawasiliano katika ndoa. Kuna familia moja ambayo walikuwa hawawasiliani kabisa, na mtoto wao usiku wa manane akaugua. Wao kwa sababu walikuwa hawaongei, wakachukulia mtoto wao sasa ndo atakuwa anakaa katikati yao ili wasiguzane kabisa na wala wasiongee, ili mtu usimguze mwenzio akuulize wewe kuna nini mbona unaniguza. Uangalie hatari ya kutokuwa na mawasiliano. Sasa wale wakawa wanamweka mtoto wao katikati. Mtoto usiku wa manane acha aumwe, akapata homa. Yule mtoto akapata homa. Lakini baba akigeuka akimguza mtoto anasikia kabisa mtoto ana joto kali. Lakini yeye hawezi kumwambia mke wake, anageuka upande wa pili. Naye mwanamke akigeuka akimguza mtoto akisikia na joto, na yeye anageuka upande wa pili. Kutokuwa na mawasiliano kuna hatari sana, na hatari hii inakuwa ni kiburi kilichopo ndani ya mtu, kwa sababu kiburi huwa hakineni na kiburi huwa kinaaibisha. Sasa kama una mawasiliano yale, yule mtoto kilichotokea sasa, huyu mtoto alifariki dunia. Lakini kabla hajafariki dunia, uangalie Mungu anavyopenda mawasiliano kati ya wanandoa. Yule mtoto alikamata mkono wa babake na mkono wa mkono wa babake na mkono wa mama yake, akawaunganisha pamoja, alafu akafariki dunia. Hebu niambie, mnakuja kuongea wakati mtoto wenu amefariki? Kwa sababu walivyojikuta vile walianza kulia, wakaanza kusema kwani imetokea nini? Sasa mnaongea wakati kumetokea tatizo. Badala mngeongea mpangilie mambo yenu ili tatizo hili lisingetokea. Kwa hiyo ndugu zangu, kutokuwa na mawasiliano kuna madhara makubwa sana. Inaweza ikasababisha madhara ya mauti, inaweza ikasababisha madhara makubwa ya kuvunjika kwa ndoa, inaweza ikasababisha madhara makubwa Ya kutokuwa na maelewano kati ya ndugu na ndugu. Yaani mfano ndugu wa mke wakija hakuna amani, ndugu wa mme wakija hakuna amani, kwa sababu hakuna mawasiliano. Tumwombe Mungu ndugu zangu, ili katika ndoa zetu tuwe na mawasiliano. Inatakiwa kabisa mawasiliano yawepo, hata kama mtakuwa hamna muda kabisa, muda wa mchana, jioni mnavorudi, tafuteni muda wenu, muwe na mawasiliano. Na Mungu anapenda sana na anabariki watu wanaowasiliana. Mnaongea, mnazungumza. Kwenye mazungumzo kuna jawabu la mambo mengi, yaani mnakuwa kuna mambo mazuri yanatokea. Mungu wetu awabariki sana. Ninawapenda sana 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 wapendwa, na Mungu awabariki. Shalom, shalom.